Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Hello, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? Bana, leo nimepata nafasi ya kupiga story na mwanadada mrembo kutokea katika crew ya ndugu yetu kabisa wa karibu, ndugu yetu wa karibu, namzungumzia Panju Gang. Niko naye hapa. Huu ni bidada ambaye kwa jina jingine tunaweza tukamuita Mchumba, jina ambalo tumelizoea ama tumepata nafasi ya kuliona kwenye moja kati ya kazi nzuri sana za Madebe Lidai ambazo zimefanya vizuri. Niko naye hapa, tutapiga story, tutamfahamu, tutajua historia yake, lakini pia tutafahamu imekuwaje kule ametoka, sasa hivi tunamuona huku, lakini pia hii character ambayo huwa yeye kama yeye huwa anaitumia haijawahi kumletea shida, matatizo kwenye baadhi ya watu. Niko naye hapa Mchumba, tutapiga naye story. Mchumba, mambo vipi?
Fresh kama kawa.
Kama kawa, mimi nimelizoea hilo la Mchumba jamani. Msinifikirie vibaya, hilo la Mchumba nimelizoea kwa sababu asilimia kubwa ndio jina ambalo mimi nimeliona since day one. Lakini ana jina lake na hata huku kwenye muuza maji ana jina lake ambalo analitumia. Niko naye hapa. Naomba litumie Mchumba.
Hamna shida, najua ndo mmelizoea.
Okay, sawa. Tupate kumfahamu Mchumba, jina lake halisi, ni mwenyeji wa wapi, lakini pia historia yako kwa ufupi tupate kuijua.
Mimi naitwa Halima Omari. Mimi ni mwenyeji wa Tanga. Mimi Mzigua halisi kabisa. Ni mtoto wa Kiislamu. Hivyo tu kwa ufupi.
Una umri wa miaka mingapi?
Mimi na umri wa miaka 22.
Okay. Sawa. Kutoka Tanga mpaka Dar es Salaam imekuwaje kwaje hapo kati?
Mimi nimezaliwa hapa Dar, ila wazazi ndo babangu mtu wa Tanga.
Ah, ni wale wa hapa hapa. Kwa namna nyingine nyinyi tunaweza tukaita hata Wazaramo bwana.
Na hamna bwana, huwezi kumfananisha Mtanga na Mzaramo.
Si mmezaliwa hapa hapa Dar es Salaam?
Sawa vyovyote vile, lakini mimi nimezaliwa hapa Dar es Salaam na wazazi wangu wanaishi hapa Dar es Salaam.
Okay. Sawa sawa. Mchumba, elimu yako imekaaje?
Elimu yangu kawaida form 4.
Okay. Sanaa yako kwa ujumla tupate nafasi ya kuifahamu, imeanzia wapi mpaka kufikia hapa leo?
Nilianza kipindi nasoma shule ya msingi sana, zile nilikuwa nafanya kwenye makundi. Tuna perform kwenye majukwaa hivi, kwa mfano CCM, sijui masuala ya mwenge nini, kampeni nilikuwa naenda. Lakini baadaye kabisa nikawa nimeachana nazo, nikawa nafanya mambo mengine. Ndio nikaja nikakutana na Madebe Lidai, story yake ikanitafuta. Kaambiwa bwana, hapa kuna mtu fulani anaweza akapita kama unavyotaka. Kweli akanitafuta, nikaenda nikaongea naye, ndio tukafanya Utamu Kunoga.
Kabla hujafika huko kwa Madebe, natamani tuizungumzie hii sanaa yako. Ulisema umepita, umeanza shule mkapita kwenye makundi makundi. Ilikuwaje huko kwenye makundi? Maana sifa za kwenye makundi kila mtu ana sifa yake. Mwingine anasema kundi fulani bwana tulikuwa tunashuti kazi lakini zilikuwa hazitoki. Mwingine anasema nilikuwa nafanya kazi sawa lakini hakuna chochote cha maana ambacho tulikuwa tunakipata. Bwana kwenye makundi kundi fulani ndio limenifanya nimefika hapa leo. Iko kwenu ilikuwaje kwaje?
Na mimi mpaka nimefika hapa Mchumba kama Mchumba mwenyewe. Maana kipindi hiko nafanya sanaa nilikuwa bado mdogo. Shule ya msingi kama darasa la 5 hivi ndio katika yale makundi. Kwa hiyo nilivyoingia shule ya sekondari nikaachana nayo, nikawa nafanya mambo mengine sasa nasoma nini nini. Lakini wapo watu ambao nimefanya nao sanaa ile ya makundi wanaijua sanaa yangu.
Okay.
Kwa kipindi hiko Madebe ndo anatafuta cast hiyo. Mtu amcast, maana kabla Utamu Kunoga tulicheza movie moja alisimama kama director anaitwa Kilanga.
Alisimama yeye Madebe.
Kama director hapo ndo aliponiona na nikashoot ile movie. Baada hapo ndo ikawa rahisi kunitafuta katika Utamu Kunoga.
Okay.
Kwa hiyo kuna mtu tu ambaye alinifuata akaniambia, bwana kuna kazi ya Madebe, ile kazi hamna mtoto anaweza kupita ile unapita wewe. Mimi muda huo sanaa nishaacha muda mrefu sana.
Okay, kwa muda gani uliacha sanaa?
Ilikuwa kama miaka 7 hivi.
Kwa nini?
Kwa sababu ya changamoto tu za kawaida. Za kawaida.
Ndio, changamoto zipo nyingi. Unaweza kuwa umekuta mimi mbona stoki sifiki napotaka, pengine nipite huku.
Hamna vitu tu vya kawaida. Vitu vya kawaida sana, familia nini. Unajua mimi mtoto wa kike alafu mtoto wa Kiislamu.
Okay.
Changamoto zilikuwa nyingi lakini ni maisha ya kawaida.
Okay, sawa. Ikawaje sasa hapo kwenye Madebe?
Kwa hiyo baada hapo alivyonitafuta ndio kwa kazi yangu ya kwanza baada ya kuacha sanaa miaka 7. Nikacheza hiyo Kilanga na Madebe Lidai ambaye alisimama kama director, alafu kazi yangu ya pili ikawa ndio hiyo Utamu Kunoga sasa.
Okay.
Kwa hiyo baada ya kucheza Kilanga ile nini, nikahisi kuna vitu vimeniingia, nikawa natamani sanaa, sitamani kitu kingine chochote.
Na kipindi hicho ambacho uliacha sanaa, Mchumba alikuwa anajishughulisha nini?
Nilikuwa nipo nyumbani, nilikuwa niko kwa mzee. Kulikuwa na yani kuna mambo mengi tu ya kifamilia hapo katikati, ila siwezi kuyazungumzia sasa hivi.
Sawa. Natamani nifahamu Madebe alipokutafuta alikwambia anataka uwe mmoja kati ya watu wake ambao mtafanya naye kazi, ama alikutafuta akataka tu mfanye kazi hii ambayo sasa hivi inatakiwa kutoka?
Madebe alinitafuta tufanye kazi kwa makubaliano ambayo tulikubaliana kufanya kazi.
Okay.
Hakunitafuta kama mimi niwe mmoja wa genge yake.
Okay. Sawa sawa. Na ndio maana hata tulivyoona hii Utamkunoga imeishia kati na mchumba naye akachomoka.
Yes, ndio.
Nini hasa kimetokea? Mlipata taarifa labda kwa nini Utamkunoga imeishia kati na nini?
Kila kitu kilikuwepo wazi, tuliambiwa kuna 1 2 3, kwa ila Utamkunoga inaendelea soon tu.
Kuna baadhi ya watu wanampa sifa mbaya sana Madebe. Kila mtu anampa sifa mbaya yake. Na sitakagi watu wamsifie mtu ambaye sisi tunamuona mzuri, wao wamsifie vibaya. Natamani wewe umzungumzie Madebe kwa nafasi yako kabla hatujakuja huku kwenye muuza maji. Madebe ni mtu wa aina gani mnapokuwa kwenye kazi lakini pia nje ya kazi?
Madebe mimi namuona mtu wa kawaida. Madebe nimefanya naye kazi. Sijaona chochote kibaya kutoka kwake.
Okay.
Ni mtu wa kawaida, mcheshi, ila yuko serious sana kazini.
Okay.
Yaani ukifanya mistake kidogo tu anaongea balaa, huyo ni boss Lakini kawaida.
Huyu ni bosi. Okay. Mkitoka nje ya kazi?
Yuko hivyo hivyo, mtu tu amesema, ameongea hiki hivyo, mnacheka hivyo kawaida.
Okay. Zile mada sio za kuambiwa Madebe anatongoza wafanyakazi wake ambao anafanya nao kazi ni uongo.
Mimi sijakutana nazo kusema kweli.
Okay. Tangu ulipokaa kambi.
Na yeye haiti watu, sijui watu labda movie yake inashutiwa na watu 30, hawaiti wote 30 aweke kambi, anawaita kwa schedule fulani.
Okay.
Kwa unaweza kucheza movie nzima, kama ulikuwa unacheza na watu watatu basi utaonana nao. Ukienda kambi unakutana nao hao ambao unacheza nao. Anaita kwa schedule.
Okay.
Mimi Madebe hajawahi kunipigia simu nikaenda nikakaa sijui mwezi, miezi miwili, sijui wiki. Ukienda kazi zake siku 2, siku 3. Ukifika wewe una shoot tu.
Hamna kitu kingine.
Siku 2, siku 3 unaondoka.
Sawa sawa. Sawa, natamani niwaambie neno. Mmemsikia hichi ambacho mchumba alichokisema. Mwache hizo tabia za kumsingizia kakaangu. Kakaangu ni mtu mwema sana. Ni mtu ambaye hana mambo mengi na hajawahi kuwa na mambo mengi kabisa. Muwe na ustaarabu wa kumsingizia vitu vya hovyo. Waja. Sawa, tuzungumzie muuza maji. Ilikuwaje mpaka umefika huku? Kwanza huku kwa kina Panju Gang.
Baada ya kumaliza ile kazi ya Madebe Idai, nikawa nipo tu nyumbani. Kwa nikaa hivyo kwa sababu haya ma YouTube channel wengi wapo huku.
Yeah.
Wakina Mbwela, sijui wakina Kipala, wakina Chado Master wote wako Chanika. Kwa hilo pia nilikuwa nalijua. Kwa hiyo nikawa najichanganya naenda kwenye makundi nini. Ya Panju mimi nilianza kumtega kwanza kwa sababu nilikuwa naangalia movie moja inaitwa Professor. Nilikuwa naifuatilia Professor kwa ajili ya Panju. Yaani mimi nilikuwa shabiki yake, namkubali sana.
Okay. Okay.
Kulikuwa na kambi moja hapo karibu, nikawa nimeenda kutega na maeneo yao.
Uh-huh.
Kwa ajili ya TikTok yangu tengeneze content. Hiyo nyumba nilikuwa nimekaa mimi ndio akina Panju walikuwa wanashutia Professor. Kwa hiyo nikakaa pale kama wiki, nikamkosa wiki ya pili kweli nikamwona, nikamfuata, nikamsalimia, nikamwambia brother, mimi nafuatilia Professor kwa ajili yako, naomba nifanye clip na wewe ili nipost.
Mm. Okay.
Akakubali, tukatoka tukashoot clip kutumia simu yake, akanieditia, akanitumia, nikapost account yangu nayo ikaamka na followers.
Ikaamka. Mhm.
Ndio huo ndo mwanzo ambao nimekutana na Panjwan.
Okay.
Baada hapo tukawa tunakutana kutana tu, lakini kwenye matukio ya wasanii na mimi nipo.
Mm.
Hivyo hivyo yo siku nikakutana naye akaniita mdogo wangu njoo.
Na muda huo ulikuwa hufanyi sanaa yoyote?
Hapo nilikuwa nafanya fanya na shuti shuti, lakini kawaida extra.
Okay.
Napita pita tu. Akaniita mdogo wangu njoo hivi una kundi? Nikamwambia mimi sina kundi, nipo tu. Akaniambia basi nipe namba yako, kuna kazi nitakupigia simu. Kwa hiyo siku hiyo akanipigia simu, nikaja nikafika hapa. Tukakubaliana, nikaanza kufanya kazi.
Sawa sawa, ndio kwa mara ya kwanza sasa ukaanza kufanya kazi na mtu ambaye unavutiwa na anachokifanya na unakubali anachokifanya.
Ndio.
Sawa sawa. Ilikuwaje sasa baada ya kuambiwa nawe unakuwepo kwenye Panju Gang?
Nilifurahi binafsi. Kwa sababu nishapitia vitu vingi sana na hiki ambacho nimekipata sasa hivi ni nafasi ambayo mimi nilikuwa nahitaji kutengeneza jina na kupata pesa.
Okay. Okay. Nimepitia vitu vingi sana.
Kwa nafurahi kwa hatua hii ambayo nimefikia.
Okay.
Mwenyezi Mungu amweke sana Panju kwa ajili ya vijana kama mimi.
Amina. Vitu vingi ambavyo umepitia ni vitu gani? Vilikuwa vya kukatisha tamaa kabisa.
Ni vitu vya kukatisha tamaa lakini kawaida.
Okay. Ni ambavyo ulikuwa ukipitia kwenye makundi ama kipindi ambacho unatamani kufanya sanaa, hivyo vitu ndio ulikuwa ukivipitia?
Yaani vitu vyote kiujumla.
Okay.
Vitu vyote kiujumla.
Okay.
Lakini mimi katika makundi sijapita pita kama nilivyokuambia, mimi kundi nilifanya kipindi hiko niko darasa la 5 shule mpaka la 7 pale nilipoingia form 1 nikawa nasoma sasa.
Shule. Okay.
Kusoma kusoma nikaachana miaka 7 ndo nakuja kukutana na Madebe kwenye movie ya Kilanga, baadaye napiga Utamu Kunoga, nakuja na mishuti shuti extra kwa sehemu kadhaa, ndo nakutana na Panju Gang na shuti Panju Gang.
Sawa sawa. Moja kati ya karakta mpya ambayo tumepata nafasi ya kuiona ni karakta yako ambayo wewe unaigiza. Unaigiza utomboi lakini hauigizi kuwa nje ya mahusiano, unaigiza utomboi ndani ya ndoa. Ni ngumu sana hii.
Kweli ni ngumu.
Asilimia kubwa hatuamini kama matomboi wanaolewa. Tunaaminigi matomboi wanakuwa wao wanawake zao. Kwako imekuwaje ukasema mimi naigiza hivi lakini nataka niwe ndani ya ndoa? Eh?
Hayo maisha yapo bwana. Asikwambie mtu yoyote, mwanamke atabaki kuwa mwanamke tu kivyovyote vile.
Okay.
Yaani ukishakuwa mtoto wa kike wewe ni mtoto wa kike, hakuna kitakachobadilika. Haijalishi utajificha na utajifanya kuwa nani. Afu sisi wanawake tuna umri wetu wa utafutaji. Yaani kuna miaka ukifika ukiwa umepoteza, umepoteza.
Umeshapotea tayari.
Tofauti na wanaume mpaka wazee, mtu kazi anafanyaje? Anafanya kama kawaida. Kwa hiyo mimi nilikuwa najitambua mimi ni nani. Yaani mimi nina lifestyle yangu ambayo naishi, lakini najijua mimi ni msichana, tabia kuwa msichana, natakiwa niwe mahusiano, natakiwa niolewe, natakiwa niwe na familia hivyo.
Kuolewa.
Sema tu nina vitabia vyangu fulani vya ajabu ajabu.
Sawa sawa. Tabia vya ovyo ovyo.
Vitabia vya hovyo hovyo hivyo.
Sawa sawa. Na haijawahi kukuia ugumu kuigiza hivyo?
Hapana, je, yuko ni gumu.
Okay. Familia wanasemaje? Sio kila familia inatamani kuona mtoto yuko design wewe upo. Na asilimia kubwa ya familia zetu wengi sana huwa wanachukizwa baada ya kuona watoto zao wapo kwenye hizo tabia na nini. Familia inasemaje juu yako?
Familia iko katikati.
Okay.
Wapo wanaonisupport na wapo ambao hawakubali ninachokifanya.
Okay. Sawa sawa.
Ila mimi ndo mimi na maisha ni ya kwangu. Kwa hiyo cha msingi tu tuelewane ili tuende sawa.
Nani hasa yupo na wewe? Mama, baba?
Hakuna ambaye yupo na mimi, ila wapo watu ambao yani bi mkubwa yeye hapendezi yani, lakini ananikubali kwa sababu mimi ndio mwanae, yani mimi tayari ni mwanae, hata iweje hana cha kufanya.
Hana cha kufanya. Na mabi mkubwa huoga wapogo hivyo, hawanaga vya kufanya.
Kwa hiyo sasa hivi namuona ananielewa sana.
Okay.
Muda mwingine anaweza akanipigia simu, mama niko location. Lakini zamani nipigia simu kwa location mnagombana. Lakini sasa simu yangu naambia niko location sijui nini. Ah, leta hizo hela sasa nakwambia. Leta hizo hela. Hivyo yani, lakini mwisho wa siku sasa hivi niko location ya natulia. Leo umemaliza? Vipi leo umeshoot? Hivi na hivi hivyo.
Kwa hiyo lazima aulizie. Kwa maana tayari ameshaanza kubelieve kwenye kiwango fulani.
Ananiuliza ni anaanza kuonyesha, lakini upande mwingine huko bado sijaona chochote.
Sawa sawa. Hii karakta ya kuvaa nguo za kiume nao pia?
Yaani
Kuvaa nguo za kiume, kuigiza kama mwanaume. Haijawa shida.
mimi siigizi kama mwanaume.
Hey, this is the way you are.
Mimi siigizi kama mwanaume, ila character yani naiweza, yani kawaida kwangu.
Okay. Sawa. Na natamani fahamu kitu kimoja. Huyu tunayemuona ndani ya tuliyepata nafasi ya kumuona ndani ya Utamu Kunoga, lakini pia ndani ya Muuza Maji, ndivyo Halima alivyo nje, mavazi yake na kila kitu chake, lakini anajijua yeye ni mwanamke ama ule anavaa uhusika wa kitu fulani, lakini Halima yuko vingine kabisa.
Yani kama huu ni uongo basi umetiwa chumvi nyingi.
Okay.
Yani kama kinachoonekana ni uongo basi umetiwa chumvi nyingi. Mimi bwana hivi ndo nilivyo, lakini sio kwenye masuala. Mimi kuigiza naigiza vyovyote, ndio maana muda mwingine utakuwa nimevaa wigi, nime nini, lakini kuhusu mavazi ni lifestyle yangu.
Okay. Okay.
Ila mimi waga naamua, mimi ninachojisikia muda wote nafanya.
Okay.
Kwa hiyo naweza tu nikaamua leo navaa dela, nikavaa nikapoa.
Ah, okay. Sawa.
Kwa hiyo mimi waga nafanyaga chochote ninachojisikia.
Okay.
Ila nikivaa hivi na nakuwa najihisi niko sawa.
Comfortable zaidi. Sawa sawa. Haijawahi kukuia ugumu kwenye familia na wazazi jinsi unavyo dress up?
Kawaida kidogo.
Okay. Sawa sawa. Ah, Halima yuko kwenye mahusiano.
Halima yuko kwenye mahusiano.
Kivipi? Kivipi? Ah, tupe ukweli, tupe ukweli bwana. Mimi kusema ukweli kabisa, mimi nataka nimpokee shemeji yangu popote alipo. Halima hayuko kwenye mahusiano kwa mujibu wake, ila nataka tujue kivipi hayuko kwenye mahusiano.
Halima hayuko kwenye mahusiano, ila Halima alishawahi kuwa kwenye mahusiano, ila kwa sasa hivi hayuko kwenye mahusiano.
Kwa nini? Okay. What happened kwenye hayo mahusiano yaliyopita?
Sihitaji tu jamani, mahusiano yaliyopita.
Yes. Nipe umbea.
Wewe mbea haswa, lakini mimi hata sikuelewi. Wewe mbea sana, wewe mbea.
Nipe umbea. Nipe umbea kidogo. Kidogo. Ilikuwaje? Hakuwa mwanaume sahihi ama alikuwa mtu ambaye Tegemea kama mnaweza mkaingia kwenye mahusiano mwisho wa siku mkaishia kati, ama nini hasa kilitokea?
Bwana, mimi sijisikii kuongelea hilo swala, tutaliongelea siku nyingine. Ila Halima yuko kwenye mahusiano na nimesha yuko katika mahusiano.
Subiri kwanza. Ulikuwa mahusiano mwanaume na mwanamke?
Nilikuwa na mahusiano na mwanaume mwanamke.
What happened?
Mahusiano kabisa ya ndoa.
Uliolewa kabisa. We. Nyie Halima kumbe aliolewa bwana. Ndio maana hata kuigiza kuwa mke inakuwa sio shida kwake. Kwa kumbe uliingia kabisa kwenye ndoa.
Niliingia kabisa katika ndoa.
Ilidumu miaka mingapi?
Hayo hayakuhusu sasa.
Subiri kwanza. Lakini mwaka mlifika.
Nimekwambia limadi tusigombane. Umeng'ang'ana sana, nini nimekwambia nilikuwa katika mahusiano halali na nimeachana nayo kihalali.
Ya ndoa. Na talaka zimetoka.
Yani ni hivyo. Kwa hiyo na sasa hivi siko katika mahusiano. Na basi nikiwa tena ukinisikia tena niko katika mahusiano, basi katika mahusiano halali hivyo.
Ya ndoa. Halima. Una mtoto?
Mimi hapana, sijabarikiwa kupata mtoto.
Au hujabahatika? Sasa huyu naye alikuwa anafanya kazi gani?
Nini bwana, niache. Eti nilikuwa nafanya kazi gani?
Alikuwa anafanya kazi gani? Lazima tujue.
Hamna bwana, nilikaa miezi 9.
Okay.
Alafu pia ndoa yenyewe ilikuwa na mambo mengi mengi, ilikuwa ina changamoto. Kwa hiyo mimi mwenyewe nilikuwa bado, yani sikuwa tayari kuzaa. Kwa sababu hata mwanaume alikuwa ni mwanaume wangu wa kwanza. Kwa hiyo nikamwambia baba, mimi nataka sasa hivi tu enjoy kwanza mapenzi.
Okay. Okay.
And then baada ya mwaka hivi tutafanya utaratibu wa kuzaa.
Inakuwa hiyo.
Mambo yakawa sio mambo mapema kabla hata mwaka kuisha.
Hajawa. Okay.
Umelizika?
Hapo nimeridhika japo kwa sio sana.
Aya, naomba huko niache.
Ila alikuwa ni wahovyo.
Naomba uniache huko, sitaki.
Yaani kashindwa kweli.
Usinitie ubaya bwana.
Lakini kashindwa.
Ashindwa nini?
Usubiri kwanza. Au yeye ndo alosababisha wewe usiingie kwenye sanaa?
Halo?
Alosababisha wewe usiingie kwenye sanaa.
Nimekwambia sitaki tuongelee hayo mambo. Huko tushamaliza.
Sema naye alikuwa waovyo.
Nini? Punguza umbea. Sawa.
Kweli kashindwa kutusababishia wewe ukatuletea mtoto duniani. Subiri kwanza. Lakini tukisema Halima akihitajika kuingia kwenye ndoa tena yuko tayari. Ikitokea.
Kwa sasa hivi kwanza napambania ndoto zangu.
Okay.
Sihitaji mahusiano.
Okay.
Nikipata mtu labda mtu akunisapoti, tukubaliane hivi tutasapotiana mpaka nitakapofikia ndoto zangu, afu tutajua inakuwaje.
Okay. Sawa sawa. Lakini ikitokea mtu sasa yeye anataka kukusupport sawa, na pia anataka akuoe. Sio kwamba akikuoa atakuwa amekuzuia wewe kufanya kazi zako. Hapana. Yuko tayari kukusapoti, pengine atakununulia kamera, atakupa kila kitu ambacho unakitaka ili mradi tu ufanye kazi. Wewe uko tayari?
Inategemeana, lakini mimi nataka nitafute mwenyewe. Yaani nipambane kwa jasho langu. Sitaki baadaye tena nilikununulia mimi ile sijui mambo, si unajua masuala ya media nini, mkishakuwa mastaa mambo yanakuwa mengi. Mimi sihitaji hivyo.
Na mbea yake nitakuwa mimi.
Mnaona sasa. Machawa mshapatikana mapema.
Mi nitakuwa upande wako kama ndugu. Huko upande mwingine nitaenda tu, sina jinsi. Ila upande wako nitakuwepo sana. Kwa hiyo ikitokea yuko tayari kukuoa, uko tayari?
Nimesha kujibu tayari jamani. Mbona nitafuta?
Sawa bwana. Ni mwanaume wa aina gani unahisi akija kwako huwezi kuchomoa kabisa?
Mwanaume niseme tena hapa jamani, wasikie wote. Waje kuni challenge.
Mweupe, mweusi.
Sitaki bana. Mwanaume kawaida tu, awe tu mwanaume aliyokamilika basi, asiwe na matatizo.
Awe anapumua. Awe anapumua.
Awe tu mzima, asiwe na matatizo.
Asiwe mkorofi kama ule wa mwanzo.
Haijalishi atakuwa vipi.
Asiwe anakupiga kama ule wa mwanzo.
Yaani vyovyote.
Ila mchumba kweli unaweza kuruhusu mtu akakupiga?
Mtu akanipiga,
Kama hivi kibao kwa kwenye ndoa mtu anakupiga kibao. Wewe nimekwambia upike afu hujapika.
mimi sio mtemi kwanza.
Okay. Mchumba.
Kweli hata
Vile unavyopiga watu mule ndani ya muuza maji kweli?
kweli ukimuuliza hata tajiri Panjoni atakwambia.
Maana ba mtu ulikuwa unampiga ba mpenzi kapigwa sana ngumi za tumbo. Unataka kusema wewe sio mtemi kabisa kwa kwenye mahusiano?
Kabisa, yani ukiacha maisha ya movie mimi ni mtu fulani mpole sana.
Okay. Sawa bwana, neno moja kwa mashabiki zako, nini unawaambia? Na pengine baada ya hii muuza maji, pengine Halima mwenyewe atatamani kutuandalia kazi zake, ama mchumba anaweza akatamani kutuandalia kazi zake, nini unawaambia?
Bwana, huko kote tutafika mashabiki zangu. Sisi ndio kwanza tunakuja mjini na gari jipya. Gari jipya sio gari bovu. Kazi zitakuwepo nyingi, kazi tutafanya.
Sawa sawa. Mimi niseme asante sana.
Nashukuru.